Unasikia? Wakatufanyia vitu mbaya mbaya, alikataa kulipa madaktari. Watu wachache wanamwangalia tu. Na hata hii watu wachache yani leo hii ungekuwa tu free unise songa songa. Church fulani ndio walienda State House. Ungesema pastor fulani ndiye ameenda State House. Ndiye kutoka tu hiyo siku, kutoka leo hii tuache kwenda kwa kanisa yake. Juni yao ni watu wanapoteza watu. Bigi tunajua State House ukienda uwezi toka bila sitting allowance. Hiyo ni ukweli.
Unamaanisha bahasha?
It means huyu anaitwaje Ole Sapit. Ole Sapit hawezi kosa.
Ole Sapit.
Ole Sapit hawezi kosa hapo. Hao ndio watu wana mislead watu hapa kwa mambo ya church. Unaona? Sana sasa sijui church Anglican tutachukua na tutaweka hiyo church wapi? Ni church mzuri hata ukisoma historia. Hiyo ni early church in Kenya. Hizo ni church zililetwa na missionaries. Lakini kiongozi yao akina Elizabeth, Ole Sapit, sijui Elizabeth sijui nani. Afai kukuwa kiongozi, afai kukuwa pastor. Sijui Mungu anachaguliwa watu waje. Angekuwa anachaguliwa vile alikuwa anachaguliwa watu kitambo kwa Biblia, tungekuwa tuna furaha na hao watu sana. Lakini leo hii Ole Sapit alimess dunia, alimesi hapa. Masaa Ruto alikuwa anaepa juzi, alienda kwa kanisa yake. Unaona?
Nyahururu.
Nyahururu. Akitoka hapo India ile siku ya kupea Ruto hii Bomas alikuwa. Leo hii tena ako kwa State House, anataka nini kwa State House? Nataka kumwambia pastor, kaeni maneno ya Mungu, maneno ya Mungu huwezi enda na politics. Hizi ni vitu mbili tofauti. I'm telling you the truth. Hakuna pastor unaweza taka politics na tena unataka maneno ya Mungu.
Ndio maana nimekuuliza songa songa, hujapata swali yangu. Inaweza kuwa vile President Ruto ameita pastors viongozi wa makanisa kwenda State House. Inaweza kuwa hao ndio wanaweza leta solution ya Gen Z, solution ya mambo inaendelea hii Kenya yote, vile watu wanakufa, watu wanaumia. Inaweza kuwa pastors ndio wanaweza leta solution kwa hii mambo yote.
Bwana pastors, masaa imefika saa hii. Pastors hawezi leta solution. I'm telling you the truth. Solution ni Ruto atuite ama or else aite youth Gen Z Kenya mzima mkutano, atuulize tunataka nini.
Gen Z. Na lakini Gen Z lakini Ruto alikuwa ameita viongozi kwa State House, viongozi wa makanisa kwa State House.
Ruto si boss.
Na hata Gen Z ni wengi, hawezi waita State House ndugu yangu.
Ndiye nasema aende pa county. Hii pesa anaenda naye ng'ambo. Anaweza enda pa county. Nairobi County, 47 counties in Kenya. Anaweza tembea juu yeye ni mtu wa tourist. Akienda Nyanza amalize, aende Central amalize, akuje Nairobi amalize, anauliza tunataka aje. Unaona? Kuliko kuuliza pastor, hata pastors wako na njaa. Juu sadaka itoshi. Target ifiki. Juu tumeumia, tunaumia, tumefinywa mahali. Sasa yeye tuwezi toa sadaka ya kutosha. Wawezi kuwa free. Juu kuna wengine hata siku hizi waingia kwa TikTok wanasema tap tap. Hiyo tap tap it means anataka gift. Gift ni pesa. Leo hii huyo pastor masaa alikuwa anaenda kwa State House anaitwa na Ruto. Angeuliza nani? Aliuliza watu wa church yake. Aje hakuuliza hata watu wa church yake. It means yeye mwenyewe ako njaa kuliko watu wa church. Yeye mwenyewe ako njaa kuliko makondoo. Masaa alikuwa anaenda huko, aliuliza watu wa church yake, mimi siku fulani Friday tarehe 28 nitakuwa nitaenda State House. Saa hii watu wa mimi nimejua hata saa hii kama ni pastor yako nitamuona tu kwa video kama ametolewa kwa State House. Alienda kufanya nini? To make it worse, akirudi kwa church, hawezi mwambia watu wa church alienda State House na alipewa pesa fulani.
Lakini pastors wameenda kwa advice president kumwambia vile atanyorosha nchi ndugu yangu.
Hakuna pastors, hakuna kitu. Masaa imefika. Wangemwambia Ruto kitambo. Hata saa hii Wakenya wengi waendi church juu hii kitu wanafanya.
Unamaanisha Kenya waendi kanisa juu ya mapastors.
Waendi kanisa juu ya mapastors. Sikudanganyi face moja. Beta tuseme tu kweli. Ingekuwa Mungu anaweza kuja leo hii na rudi, hakuna mtu angeenda kwa hizi machachi. Unaona, most of them,
Kwa hivyo unamaanisha hii mambo inaendelea Kenya yote, church ndo zimemess kila kitu Kenya.
kila kitu kwa hii dunia kama ni mbaya unaenda church. Unaona, saa hii ingekuwa watu wa church ndio wangekuwa mstari ya mbele kumwambia Ruto ana rule vibaya, eh? Lakini hao bado wanaitwa senators, wanaenda kula hongo, wanaenda kukula pesa yetu tena tena tax yetu ndio wanaenda kula juu. Saa hii vile walienda kwa State House wako njaa. Hiyo chai walikunywa ni tax yetu, lunch walikunywa ni tax, walikula ni tax yetu, hii soda walikunywa ni bado ni tax yetu. Nasikia masaa walikuwa naenda huko State House, waliuliza hata wananchi.
Hata Gen Z wakiuliza wananchi, sasa tunaenda kupata Ruto face to face, tuende tumwambie nini? Hata watu wa church, kuna hata mmoja anajua pastor yetu, pastor yake ameenda huko. Angeuliza watu wa church, watu wa church ni wananchi. Angeuliza watu wa church yetu, church yangu mimi naenda kupatana na Ruto, niende nimwambie aje. Juu hiyo church imebeba wazee, imebeba mama wazee, imebeba wa vijana, imebeba Gen Z. Angepata hata Gen Z 100 kwa hiyo church, wamwambie ende umwambie Ruto this and this, tunataka kitu fulani. Lakini wameenda wamejichora chora wakienda huko. Hata sasa kuna wengine wataki kesho watolewe kwa social media. Wataki kesho watolewe kwa nini? Na Ruto si mjinga. Ruto si mjinga. I'm telling the truth. Ruto anaweka mapasta kwa mtego. Bwana, tumia akili.
Unamaanisha anaweka mapasta kwa mtego vile aliyekuwa bunge kwa mtego?
Ruto anaweka pasta kwa mtego vile sasa ameruka wanabunge. Anaweza sema yako hakupiga yes. Na kweli hakupiga yes. Mbunge alipiga yes, wanajua na sasa tunajua. Akikuja kwa kura aseme nani alimuona kwa parliament akipiga yes? Walipiga yes wakampea. Na yeye walimpea asaini au kusaini, juu alikuwa anajua hiyo kitu ni mbaya. Ama ni aje? Anaweza kumwambia wale walipiga yes wanipe hiyo kitu nipitishe. Mimi nikaenda nika go through hiyo kitu nikapata finance bill ni mbaya. Nilisign ama sikusign? Tutamwambia si au kusign. Sasa atasema yeye mbele ya Mungu ako innocent. Hakufanya mistake na wanaitwa nini? Hao wabunge walifanya mistake juu walisign. Sasa hata wale walikufa mzigo zote wabunge ndio watabeba. Hiyo damu iko kwa wabunge wale walipiga yes. Juu yu Ruto aliruka yeye hakusign, alirudisha tena kwa wabunge. Aliona hiyo kitu ni mbaya, waje urudie wabunge.
Kwa hivyo unamaanisha Ruto ni msaliti.
Ruto ni msaliti, amesaliti wabunge. Ameruka wabunge.
Na sasa anataka kusaliti mapasta.
Sasa hata kumsaliti mapasta. Juu sasa anauliza kuuliza mapasta. Anaenda kuuliza mapasta. Unasikia Kenya inasema nini? Pasta moja mkono juu juu anataka kuongea na rais one to buy. Anamwambia ile finance bill ndio wataki. Ukitoa hiyo finance bill bado utakaa tu kwa kiti juu hata mapasta wanataka pesa. Hakuna pasta anaweza kumwambia pasta kwa State House, Ruto wewe resign.
Kwa hivyo unamaanisha pastors huwa wanaongea maneno yenye Ruto anapenda kuyasikia mazuri.
Hakuna mtu hataki pesa. Ni hivyo tu. Vile umeuliza ni hivyo. Juu mapasta wangeuliza wa Kenya leo hii tunaenda kupata na Ruto face to face. Tumwambie Ruto nini? Pasta, kila pasta ataenda na njaa yake. I'm telling the truth. Hakuna pasta atamwambia Ruto resign. Hakuna. Hakuna pasta juu most of them haukuona kwa maandamano na most of them unasikia wametoa tumbo na wanakula pesa na wanasikia vizuri kuliko makondoo.